Kwenye makala yetu ya mwisho wa mwaka, yalikuwa maandamano ya kipekee kuwahi kufanyika humu nchini. Maandamano ya vijana wa rika la Gen Z ambayo yalitikisa taifa na kutajwa kuwa yasiyo na uoga, ukabila na bila viongozi wakati huo. Ni maandamano ambayo vijana walisema walisimama kupinga sera mbovu za serikali ya Rais William Ruto. Kwenye msururu wa taarifa zetu maalum, mwanahabari wetu Serfine Achieng' Ouma anaangazia machungu na ghadhabu za waliowapoteza wapendwa wao kwenye maandamano ya Juni tarehe 25.
Kijiji cha Kisekini, eneo la Kathiani, kaunti ya Machakos. Huzuni imegubika familia ya Erikson Chalo Mutisia, kijana wa miaka 25 aliyefariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa ushuru mwezi Juni mwaka wa 2024. Familia yake ikituonyesha alipozikwa Eric, kaburi lake likiacha kumbukumbu ya mtu aliyetajwa kuwa mtu wa furaha kubwa katika familia hii ya Mutisia. Familia ya Mutisia ikikumbuka fika siku hiyo simu ilipopigwa kuwafahamisha kuwa Eric alikuwa amefariki.
Huyo kijana alipochukua simu akaniambia, wewe ndio baba Eric? Nikamwambia ndio. Hey baba, pole sana, Eric ashapumzika. Nikamuuliza amepumzika aje? Akaniambia kijana wako tulikuwa maandamano na alipigwa risasi wakati alipopigwa risasi akaanguka chini.
Hatujui nini ilifanyika. Juu lastly kumuona kwa video tulimuona akidance tu peke yake. After 15 minutes alikuwa ameshashutiwa.
Ni habari zilizoifikia familia hii kama mwiba. Dadake wa kipekee Anna alikuwa nchini Saudi Arabia wakati huo, uchungu ukimzidia kwa kuwa hakumudu kuhudhuria mazishi yake.
Kutoka nje akaniambia nisilie, nijitie nguvu. Nikamuuliza nini imehappen, akaniambia Eric ametuacha. Nikamuuliza eti nini, akaniambia Eric ametuacha.
Eric alikuwa mwana wa pili wa familia ya mzee Mutisia na hadi kifo chake alikuwa akifanya kazi kwenye bucha moja Nairobi, huku akisubiri ndoto yake ya kwenda ng'ambo kutimia.
Alikuwa anauza pork meat, meat ya kawaida. Alikuwa ametuahidi vitu nyingi sana juu alikuwa kijana mwenye bidii.
So nimepoteza tu brother yangu mwenye nilikuwa nampenda sana.
Kilomita chache kutoka hapa ni kijiji cha Kamuthanga, kaunti hii ya Machakos. Hapa familia ya Rex Masai, aliyekuwa kijana wa kwanza kuuawa kwenye maandamano hayo dhidi ya serikali, inasafisha kaburi lake. Rex aliyezikwa kwenye hafla iliyojaa hisia kutoka kwa rafiki zake, familia na hata vijana wenzake.
Justice for Rex.
Zaidi ya miezi mitano baadaye, familia yake bado inaomboleza.
Mwenzake alipokimbia kufika mbele kuangalia mwenzake amuoni, akawa ni kama anarudi nyuma. Kuangalia akapata mahali watu wamekaa chini wanaangalia mtu, ikawa ni ule Rex amekaa mahali chini, alikuwa amepigwa risasi.
Muda wa mwisho wa Rex ulinaswa kwenye video hii iliyosambaa mtandaoni, ikionyesha namna mtutu wa bunduki kutoka kwa afisa wa polisi ulikatiza maisha yake kwenye barabara ya Kimathi katikati mwa jiji la Nairobi.
Wakaomba msaada askari awasaidie kwa mwenzao anatokwa na damu na amepigwa risasi. Askari jawabu aliwapa ni mwache akufe huko, tunawataka wengine, huyo ni wa kwanza.
Safari ya kutafuta haki kwa Rex imekuwa yenye vizingiti kwa familia. Tarehe 11 mwezi Disemba mwaka huu, afisa wa polisi Isaiah Muragiri alijipata kwenye hali ngumu kuelezea mahakama alivyohusishwa na kifo cha Rex.
I don't know the reason why I was mentioned and I was not armed With a gun that can fire to kill someone.
Kikao hiki kilikuwa cha kwanza kuhusiana na kifo cha Rex, lakini familia yake inaposubiri vikao kuendelea mwezi Februari mwaka ujao, familia nyingine zimesalia gizani kupata haki kwa jamaa zao.
President alikuwa amesema majina zote zipelekwe na majina zilipelekwa, na kutoka hapo wamenyamaza, hakuna kitu hata inaendelea.
Nikaa serikali ilisahau.
Taswira ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024 ikiwa bado machoni mwa wengi. Makumi ya vijana walipovamia majengo ya bunge kuelezea ghadhabu na wabunge waliowachagua, maandamano yaliyozidi kila muda ulipoyoyoma na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali bungeni.
Pistol niko na live bullets. Imeisha pistol.
Baadaye Rais Ruto akisalimu amri na kuondolea mbali mswada wa ushuru uliozua utata. Lakini maisha ya makumi ya vijana yaliangamia kwenye safari hii. Katika kijiji cha Karambaini, kaunti ya Kiambu, kaburi la Evans Kiratu Karobia limesalia kumbukumbu. Naye pia aliuawa baada ya kupigwa na kilipuzi kwenye sehemu zake za siri wakati wa maandamano haya.
Kifo cha Evans kilinipata kwa njia ingine mbaya sana.
Familia ikisisitiza kuwa mwana wao alifika hospitalini akiwa hai.
Good Samaritan alichukua video za Evans na juu niko nazo, unaweza hata ona huko ni hospitali Kenyatta, akiwa kwa ile kitanda akianza akilia hapo na uchungu, so alipokelewa akiwa uhai.
Safari ya kudai na kulilia haki pia ikikumbwa na makumbo mengine na serikali, wanaharakati na baadhi ya jamaa za waathiriwa wakijipata pabaya mikononi mwa polisi walipokuwa wakidai haki mwezi mmoja baada ya maandamano. Hana Wanjiru, mamake Evans Kiratu Karobia, alikuwa miongoni mwa waandamanaji akililia haki kwa mwanawe wa miaka 21, safari yao ya kulilia haki zikiambulia patupu.
Hata hiyo petition hatukupeleka, walituvamia wakafanya mambo mbaya sana. Live bullets hizo vikonde zilianguka kando yangu mbili mpaka nikalala chini, ndio sasa wakaweza kunishika na kunipeleka ndani.
Mmoja baada ya mwingine, vijana wa kike na wa kiume waliuawa kwa safari ya ujasiri walioitaka kulenga kuikomboa Kenya.
This government continues to underestimate that. But until there is justice for the 60 freedom fighters who took to the streets and were murdered, the youth have not forgotten. It doesn't matter what speeches you give.
Rais Ruto mara kadhaa akionekana kukemea kosa linaloendelezwa na maafisa wa kikosi cha serikali yake.
I condemn any excessive or extrajudicial action which puts the life and liberty of any person at risk, including disappearances and threats to life.
Na japo hadi leo kumekuwa na mkanganyiko wa idadi kamili ya waliofariki, mashirika ya haki yalinakili kuwa vijana 61 waliaga dunia. Naibu Rais Kithure Kindiki aliyekuwa waziri wa usalama wakati huo akisema waliofariki ni 42.
Pistol niko na live bullets. Imeisha pistol.
Ni miezi 6 baada ya zahma na zogo hili, haki kwa waathiriwa wa dhuluma hizi za polisi bado imesalia kuwa ndoto kwa waathiriwa wengi. Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.